Kwĩna ngucanio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ ũndũ wa mbeca iria mwakorirwo mwĩ ta Akenya mũgĩcangĩra bamĩrĩ ya kina Kaluma family. Mbeca icio nĩ ithiĩte na warĩ mwarĩ tondũ Kaluma marageria kuga kũratuĩka atĩ mbeca icio nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ makoretwo makĩmatĩkĩra advantage na magakora mbeca ciao nĩ ciahũthĩkire ũrĩa matabangĩte, na gũgakorwo atĩ ona arĩa mahothete mbeca icio no enyewe makoretwo makĩhũthĩra mbeca ciao, na gũgatuĩka atĩ nĩ makinyĩte handũ makona nĩ wega mũgũnda ũrĩa mendeirio nĩ Mofam ĩka ĩmwe 1.5 million na ũngĩ makenderio 500,000, kũrĩa marauga atĩ ũcio mendeirio 1.5 wabatiĩ kwendio 1.2, na ũcio mendeirio I mean 500,000 mabatiĩ kwenderio 200,000. Koguo magakiuga atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, kana Mofam akorwo akĩoya indo icio na akorwo akĩmacokeria mbeca ciao mathiĩ magebange, ũrĩa nake Mofam nĩ areganĩte na ũhoro ũcio. Na tondũ mwĩroreri video ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria ngucanio ĩyo yothe ĩ haha, niĩ ndikwenda kwaria mũno, kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ ũthikĩrĩrie na ũtaneka ũguo wambe wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe.
Mama Kaluma akasema, kwanza mimi sina chakula, sina mbele wala nyuma saizi. Hii shamba ambayo niliuzia 1.5 naweza rudishiwa hiyo 1.5 ndio nijipange nayo juu hatuna mbele wala nyuma. Nikauliza Mofam, utamrudishia hii 1.5? Mofam akasema nitamrudishia kama nimeketi tu hapa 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 tu, kama anataka nimrudishie. Nikauliza mamake tena, what else do you want? Akasema juu mimi sina amani huko, hiyo pesa ambayo ilibaki yenye nilichangiwa ikanunua kila kitu sijui 4.5 sijui 5.4 nirudishiwe. Mofam akasema hiyo pesa mimi naweza mrudishia kama nimeketi tu hapa, kama hapa tu hapa. Akaniambia Chris, kama ni hivyo unataka hiyo pesa nitarudisha ni kama nimekaa wapi? Nikawaambia no, hakuna pesa inarudishwa.
Support muingie hapo. Kama ni kuteseka, watu watateseka wakiwa kwa hiyo nyumba ndani. Hiyo nyumba kama mahali imebaki, shida ziko, kila mtu anateseka. Mahali hiyo nyumba imebaki, muingililie hapo. Lakini sasa tuanze kutafuta pesa na njia ingine. Tusitafute pesa na ile eti tumefanya ati tena tena tuuze. No. Mahali tumewasupport, muingie hapo. Kama ni kuteseka, watu watateseka wakiwa kwa hiyo nyumba ndani. Lakini sio vile mnataka. Thank you.
Alright, Priscilla hawezi ongea, so let me go to Githaiga.
Yes, mimi nilikuwa I was very very interested in kusikia about the school because niliona kwa Bishop and that was very very interesting to hear that a school was paid and he has not been showing up. I however choose not to judge him because hatujamsikiza. Kitu cha pili naweza sema Kaluma has all the rights of feeling and the family, they have all the rights of feeling like their money was not spent the right way.
True. No.
Kama kabisa yenyewe unaona yenyewe iko exaggerated because I also am asking myself questions. The house maybe was started and then imekunywa 3 point sijui 8 na bado haijakamilika, so we are wondering maybe hii nyumba kwani ni ghorofa ama ni nini? So maybe ako na right ya maybe kuita valuer. I however pia na feel like kuna a point of extravagance. Let's remember that we came here for the father and we came and watu wali contribute as mambo ya nini, mambo ya matibabu. So when we hear things like a bill of 300,000 ya furniture, mimi Githaiga nimetap tap miaka 7 and I cannot I have never even imagined kuna furniture ya ngiri 300. You know, I'm not saying that it is bad, but let us also look like you're not buying it because tuko na millions. We are just buying with what tumechangiwa. I think it was wise from the word go kama kungekuwa na proper use of the money. Tuambiane tu vitu venye zinafaa. If you use that money properly, probably you'll not be paying a bill ya hotel ya 200 and something thousand. Unaona? Aya, kitu ingine nilikuwaga nataka kusema, Kaluma has been a very interesting figure especially in Facebook. Kuna vitu amekuwa akipost, ameibiwa TV mara sijui mbili, mara tunasikia ameibiwa, mara inarudi, mara tunaambiwa anapigana na kijana wa Mofam.
So all those drama, we never got to understand exactly the relationship between Kaluma and Mofam's child and how they are fighting and how they are stealing each other's TV. Unajua, as a brother, as a younger brother, I think we should probably be notified exactly what was happening, because we feel like there might be something beyond what you are saying here, Chris. Ukiconsider Bishop alisema kuna video za Kaluma na Kaluma amechange, he has become a very bad guy, sijui the company, he has videos that are dumb. Okay, he's a grown up. Mimi sisemi ati tumjudge ama nini, but I think we should know exactly what was happening or what was happening in the life of Kaluma. Mambo ya kuuza shamba, and I want to be very clear in this. Iko pia remote ni reduce for you. I want to be very clear in this. The people of TikTok walikuja kuchangia Baba Kaluma mambo ya medication. Mambo ya nyumba, it came as an extra thought when it was said that in Othaya maybe kuna baridi and things like that. Kenyans came in their thousands to help Baba Kaluma. On this case, Kaluma should hear this and hear me well. Kaluma was the bridge to helping the father. Kaluma in between there alisaidika, alilipiwa shule, alinunuliwa sijui nguo za ngiri 300 na Bishop and other things. But this was purely the father's project. When you hear that Kaluma and the father are disagreeing on whether to sell or not to sell, I think the biggest or the only weight that should be listened to is the father. I think the father ndio anafaa kumake hizo decisions za whether a house should be sold or not. In the event that Kaluma and the father are not in agreement on such an issue, Kaluma should understand that that is the property of the father. Na ni baba yake ndio anafaa kumake. Yes, ni sawa Kaluma ndio tunajua hapa TikTok, but with all due respect, tulichangia baba yake. I felt bad sana leo. Leo niliamka nikitetea Kaluma very harshly, nikikuwa namtetea sana. But I felt so bad nikisikia it is actually Kaluma and the mom who wants the land sold, but not the father and the sister. So I felt like then we have a problem, a very big problem. Na ikifika ni pahali tutachagua opinion ya baba na opinion ya Kaluma. With all due respect, Kaluma is a grown up, amelipiwa shule, anaweza enda shule, as yeye si mgonjwa, he can look for money, he can tap tap like akina Githaiga, he can get land even in Kileleshwa if that is what he wants. But if the father is comfortable in Chaka, if the father feels this is where my family should grow, unajua mzazi ni mzazi. Kaluma anaweza kosa kujua, hana experience ya kujua what will happen tomorrow. Na wewe kama mzee wa boma, anajua kuna kitu anachunga, akichunga mali ya watoto wake. It is good we give this man the ear. When it comes to mambo ya kulipa ya shamba, mzee ndio anafaa akuwe considered. I wish, Chris, you came with the position of the father about this, because I also felt it is not, na nilimake ka video kidogo, I also felt it is not respectful for us to be speaking about that land with Kaluma when the father is still alive. My father would tell me, na hiyo ndio kitu tulikuwa tunasema jana, kuu ni kugaya ithe. That one is trying to disinherit your father and he is still alive. So I think in such matters, the father comes first, then Kaluma's opinion comes second. But Kaluma also needs to explain to us exactly mambo ya shule. I'm really interested to know. Na pia hiyo mambo ya kuambiwa hata wakina Bishop, when Bishop says that the builder was building for free, alafu Kaluma anasema he was paying the builders, na hapo ndio pesa mingi iliishia, and the bishop anasema ilikuwa free. We need to understand exactly where did this money go to, and was it for free? Who was Kaluma sending money to? Where did that money go to? Because somebody must be responsible. Either bishop atuambie Ibu ni ukweli alikuwanga anatumiwa pesa, alitumiwa 2 million, but the bishop cannot come and say Kaluma is idle, ameacha sijui kisiagi and all that and all that, and Ibu was offering for free, wakamfukuza. And then Kaluma comes and tells us, "You know what guys, this is the accountability. Mimi nililipa Mr. Ibu hii na hii na hii na hii." So hata hapo tunafaa tu clarify. Let us not take kila kitu umbrella, kila kitu peke yake. Accountability must, shule must, shamba, kila kitu peke yake, and I think will help this boy. Mimi siwezi mwambia kitu ingine. What I can ask people to understand, he's a young man, he's just trying it. We make mistakes. If he has done a mistake, there is always another chance, honestly. But we need to understand him. He's our brother, and mimi ameshanipigisha sana, but I'm very willing to support him as a younger brother.
Nilikujua Mofam alikuja kwetu nyumbani. So kwanza sasa kitu yenye nitaongea hapa itakuwa genuine, nitaongea ukweli. So from the first day yenye mlichanga Ngaru kwetu Othaya, the next day nilikujua Mofam alikuja kwetu nyumbani na akakuja tukaongea na pamoja na familia, mamangu, babangu pia alikuwa hapo, tukaagree hiyo pesa imechangwa leo, kwanza tujue vile atatuwekea kwanza tujue vile juu hapo mahali tulikuwa home hakukuwa na place poa ya kujenga. Akatuambia kama tunaweza enda Chaka na tukakubaliana iko sawa, juu hiyo place haikai poa ya kujenga, na tukakubaliana tukaenda. So alichukua hiyo the first day akatupeleka hadi Nairobi na akatuacha hiyo hotel inaitwa Opal. So hiyo after ametuacha kwa hiyo hoteli, hakutuambia kama ni sisi tunalipa ama ni nani analipa. Alikuja tu akatuacha huko, tukakaa for a period of 2 weeks. So after hiyo 2 weeks imeisha, ndo tukatoka. Na sasa after tumetoka ndo akanitumia paybill, akaniambia unafaa kulipa hii pesa kwa hoteli.
Ulilipa how much? You mention amounts.
Oh, kwa hoteli ilikuwa 2000, acha niangalie kwa ilikuwa 206,550. So after tumemaliza hapo, akatuambia tutafute nyumba na akatusaidia pia kutafuta nyumba, tukapata ya ilikuwa ya 35,000, ilikuwa 3 bedroom. Juu pia mzae alikuwa huku nini Nairobi kwa hospitali, alikuwa akuje pia akae huko. Ilikuwa 3 bedroom, ilikuwa 35,000 na deposit ya 35,000. Akaniambia nilipe 70,000 na nikalipa. So after hapo, after that tukapatana sasa mimi mamangu sasa after ameitwa kutoka ushago hiyo time amekuja JCM, akatuita kwa ofisi yake tupatane, ndio akatuambia hiyo mambo ya kununua shamba. Kwanza akatuambia tunaweza nunua shamba tulimange hapo, everything tunalima ni yeye atakuwa akitununulia juu ako na kampuni ya kuprocess hizo vitu hizo nini zote. Akatuambia tunaweza lima hapo, akuwa akitununulia vitu, so hatuwezi kosa kitu ya kunini ya kujisustain, na tukakubali na tukanunua hiyo shamba ya 1.5 million. Na pia tukiangalia pia kwa nini, mi naongea tu ukweli yenye like, yenye najua. Tukiangalia kwa catalog hiyo time hiyo shamba ilikuwa inauzwa 1.2 million, lakini alituuzia 1.5 million. Alafu kwa ploti na kampuni ya kuprocess hizo vitu hizo nini zote, akatuambia tunaweza lima hapo, akuwa akitununulia vitu, so hatuwezi kosa kitu ya kunini ya kujisustain, na tukakubali na tukanunua hiyo shamba ya 1.5 million. Na pia tukiangalia pia kwa nini, mi naongea tu ukweli yenye like, yenye najua. Tukiangalia kwa catalog hiyo time hiyo shamba ilikuwa inauzwa 1.2 million, lakini alituuzia 1.5 million. Alafu kwa ploti yenye tulikuwa tunajenga ilikuwa inauzwa hiyo time ilikuwa inauzwa 300K, akatuzia 500,000. So hiyo ikakuja a total of 2 million. So hiyo time hatukuwa tunajua. So after nini imekuja ndo tumeconfirm hata hizo catalog zote, kuconfirm hizo bei. So after that nini, after nyumba imejengwa na ikafika hapo na pesa ikaisha, na tuko hapa, hii mambo yote yenye imekuja hapa nini, babangu anajua, tumediscuss na yeye, na mtu wenye alikuwa anaongea on behalf of him ni mamangu. Juu hawezi kuja hapa online kuanza kuambia watu mbona nyumba haijaisha, mbona kwani kulienda aje. So yeye alikuwa anataka accountability, ajue hadi juu mimi nilikuwa at first nilikuwa nimeona babangu na nilikuwa nikikuja hapa online ilikuwa hiyo pesa yote ilikuwa inakuja kwa aid ya babangu. So after tumechanga, fuck. So hiyo pesa yote yenye tulikuwa tumechanga, okay, niko nazo.
Okay, unaweza ambia watu, okay, relax, relax. Breathe in, breathe out.
Niko nazo.
Relax. So tuambie Mambo ya kujenga ilikuwa aje?
So after tumeanza kujenga, mi ndo nilikuwa na nini na manage hiyo account peke yangu, na mamangu pia alikuwa signatory, na mimi ndo nilikuwa natuma hizo pesa. So after mjengo imeanza, Mofam ndo alikuwa ananiambia hii kitu imetumika na ananiambia nitume hii pesa kwa account fulani na natuma. Mofam anaweza confirm kama ni ukweli. So alikuwa ananiambia hii kitu inatumika, tuma pesa. Tumeleta hizi lori tatu za mawe, tuma pesa. Tumefanya hivi, tuma pesa. Na hiyo pesa kwa yote yenye mjengo ilikuwa nilikuwa fundi nilikuwa natumia Ibu, hiyo Ibu wa Dongo, na hizo zingine alikuwa ananiambia tu tuma, kama ni hardware ananiambia nitume pesa na hii amount hivyo. So after pesa imeisha ndo Mofam akanipigia akaniambia Mofam, nani Ibu ameacha kazi, sijui ni aje kulienda akaacha kazi after pesa imeisha. So mjengo after sasa hadi hiyo pesa yenye Mofam anasema aliongezea hiyo 500K na Bishop 500K, sisi hawakutuambia. Sasa wanakujanga home maybe kama ni nini kusalimia mzae, wanamwambia wanatuambia nyumba inaisha next week. Si next month. Si tunaongojea tunaongojea. So kwanza sasa
0.7 to him 5.4 million. Now listen, wakati Kaluma alianza kuchangisha kwao, akachangisha kwao mpaka tukaenda wakati alianza kuchangisha online mpaka tukaenda kwao, alichangisha around 2.7 according to him. The rest of the money ambayo tulichanga hapa JCM ilikuwa 2 point, it was 2 point, JCM ilikuwa something 2 point something, so ambayo ina round out to 5.4 million. Nikauliza Kaluma, can you account the money, hiyo pesa ambayo ulitumiwa na Wakenya? So this is the account. Wakati waliambiwa wamepata 5.4 million na wakaambiwa watajenga huko, they were advised wanunue shamba 1 acre ya kulima 1.5 million na wakauziwa ingine 500, so that stands to 2 million. Hiyo waliuziwa na Mofam 2 million, so balance ikabaki 3.4 million. Wakati tulitoka kwa Bishop Ben Gathungu hapa JCM, hawa hiyo familia ilikuwa inaishi hoteli inaitwa Opal. Walikaa hapo I don't know how many days, wakalipa 206, 2 weeks, wakakaa 2 weeks, wakalipa 206,000.
2 weeks.
So 3.4 million minus 206,000, that is 3.194. Wakahamia after wametoka Opal, wakapelekwa kwa nyumba ingine ambayo walikaa huku, wakanunua furniture kwa Murage Furniture, wakanunua furniture za 300,000 Kenya shillings. So they bought a total furniture of 300,000 Kenya shillings. So pesa ikabaki 2.894 thousand. Wakaanza kujenga nyumba ambayo walianza kujenga, walikaa chini wakajadiliana, tutajenga nyumba ya aina gani?
Million.
The guy ambaye alichora hiyo nyumba anaitwa Engineer Mokuha, hakulipisha hata ndururu. Wakaamua watajenga nyumba ya 3 bedroom and 3 SQ fenced and so forth. JCM wakachukua Ibu. Ibu is a gentleman ambaye aliasainiwa na Bishop Ben, akakuwa ni yeye anaangalia hiyo mjengo.
So Ibu, according to Mofam, ni yeye alikuwa anatumiwa pesa za mafundi na pesa za watu ambao walikuwa wanafanya kazi huko, na alikuwa analipwa according to Mofam, according to Kaluma Boy ambaye alikuwa anatumia Ibu hizo pesa. So the only thing that was needed ni labor. But in between kujenga nyumba, watu ambao walisema watapatiana vitu za kujenga hawakutoa, walijiondoa wote. So what happened? After hawakutoa zile pesa ambazo zilikuwa zimebaki 2.894, mtu ambaye aliachiwa mzigo ni Mofam na Kaluma. So kazi ya Mofam ilikuwa, mafundi mko hapa leo mumetumia nini hii na hii na hii na hii. Anapigia Kaluma, Kaluma angalia WhatsApp, mafundi wanahitaji hii na hii na hii. Kaluma anatuma pesa. So the directives were coming from Mofam, mafundi wanahitaji hii, Kaluma anatoa pesa. So the 2.894 zikajenga nyumba mpaka ikaisha. Ibu withdrew. According to the statement that was written today by Bishop Ben, Ibu alikuwa anafanya free, hakuwa analipwa. According to Kaluma and Mofam, alikuwa analipwa. Thank you. Wakati alidrop, Mofam akaona hii nini haitaendelea vizuri, akaita Bishop Ben, akamwambia Bishop Ben, hii mjengo haiendi vizuri. Bishop Ben akamuuliza tufanye nini? The guy by the name Mofam akatoa pesa yake 500K. Naye Bishop akamwambia I will top up. Bishop akatoa another 500K. So kukakuwa na another 1 million ambayo inastahili kujenga hiyo nyumba. So courtesy of Mofam and Bishop Ben, wakakuwa na an extra 100K ya kuendeleza hiyo nyumba.
1 million.
So that is 1 million, sorry. So from the 2.894 ambazo ziko huko juu, from 1 million ambayo iko hapa nje, tukakuwa na 3.894 ambayo ilijenga hiyo nyumba mpaka saa hizi hiyo nyumba imesimama. So mimi nikawauliza tukiwa hiyo meeting. So this is the breakdown. I wish Mofam was here, anaweza nini. Everything is written, wako nazo, tuko nazo, niko na hizo screenshot. Everything is written, kila kitu iko hapo. So according to what I'm reading here and what they gave me, hiyo nyumba imekula 3.894. So the 2.8 ambazo zilibaki kwa pesa ambayo ilichangwa and 1 million that was contributed ilipatianwa na Bishop Ben and Mofam. Hao ndio walipatiana the 1 million. Sawa. Now my question was, mbona mna complain kama familia? What do you need? Mamake Kaluma akaniambia, mimi kwangu nimekuwa nikiteseka na wakati nilirudi huku kwetu sina hata chakula. Mzee wangu hajaenda hospitali for 6 months and let me go back to the mzee. Going back to the mzee, hiyo hospitali yote yenye alikuwa wana nini huko Jamhuri and everything, Bishop Bon was responsible. Ni yeye alitake care of everything. Isitoshe, kuna mtu ambaye aliajiriwa kazi miezi 6 kwa kina Kaluma, Bishop Ben yeye alikuwa anamlipa. It's good to make that clear. Every month ni yeye alikuwa anamuita, every month ni yeye alikuwa anamlipa, I think for 6 months. So that is the information ambao nilikuwa nauliza. The family wananiambia, the mother ananiambia, Mofam ananiambia, Kaluma ananiambia. Nikawauliza kisiagi iko wapi? Wakasema kisiagi bado iko, but walipatiwa kisiagi ambayo iko na nguvu sana, hata wakiwekewa pale, according to Mofam what he told me, iko na mota kubwa. So hiyo mota ukienda kusiaga watakuwa wanafanyia KPLC kazi, so ikatulia kwanza.
Ile pesa ambayo mama nani, Mama Kaluma alichangiwa afungue nyumba, hiyo pesa yote ikawekwa kwa mjengo.
Biashara.
Biashara, sorry. Hiyo pesa ikachukuliwa ikawekwa ifungue biashara. So hiyo pesa hakupatiwa, ikawekwa kwa nini, kwa nyumba. Shule Kaluma atatuelezea kwa sababu what I know imelipwa na alipelekwa na Bishop Ben, courtesy of Bishop Ben and Waja Nyarari. Hao ndio walimpeleka shule na hao ndio wali make sure kijana ati shule, by the way, shule imelipwa kila kitu. So Kaluma should explain about.
Akanipigia.
Sijaisikia pia duka. Thank you.
So hiyo time mi nilikuwa natumia Ibu pesa. After saa pesa imeisha tu nini, Mofa akanipigia simu akaniambia Ibu ameacha hii project. Sasa tunafaa tuendelee sisi sasa sisi wawili. Lakini hakuna mahali tulikataa ati Ibu anaendelea na hiyo project, hiyo ni uongo kwanza. Yeye ndo aliacha yeye kujitakia. Mimi sijui venye waliongea na maybe na Mofa, but mimi Mofa aliniambia tu Ibu ameacha kazi, tunafaa tuendelee nayo. Alafu mambo ya kazi, after Bishop amesema mama atakewa kazi, ni Dongo na Elias walikuja hadi Chaka, ni Mofa ndo alikuwa aliniambia, wakakuja wakatafuta nyumba huko Chaka na wakasema itengenezwe shelves, na ikatengenezwa na wakapangisha waka nini wakapakisha rangi. Hapana, walipakisha rangi. So after nini, after wamepakisha rangi wakaachia hapo. So after tumewapigia tunauliza kama ni bado nini hiyo job ya mama inaekwa, wakatuambia hiyo time hii nini juu mjengo ikiendelea ile 2 milioni ya mamangu ndio ilikuwa imebaki. Niliambia Mofa sasa hii 2 million na mamangu alikuwa amesema anaekewa job, sasa kutaenda aje? Mofa akaniambia juu mchango imeisha, nini I mean nyumba bado haijaisha na hii 2 million inaweza saidia kuulizia nyumba na tuko na shamba tunaweza lima. Hata akasema tumalize nyumba kwanza, tunaweza limanga hiyo shamba inaweza tusustain. Akatuambia hiyo mambo anaweza tunaweza endanga kwake kuchukua hiyo food hiyo, maybe nyumba ikimalizika hivyo, lakini hakuna hiyo kazi haikuwa iwekwa. Walikuja tu wakatafuta nyumba.
Kwa sababu the reason until now I am not convinced on the reason why Kaluma Boy left school.
Atuambie.
Sijui kwa nini aliwacha shule, kwa sababu the reason nimesikia ni kusema ati aliambiliwa 6K per month akiadvertise na maybe hakupewa.
Atuambie.
I'm wondering, you are given a free scholarship, unapewa scholarship ya bure hata bila kupatiwa hiyo pocket money. Ukienda nje hakuna pocket money utapewa, you will still have to eat. So I'm still not convinced why somebody, hata kama sipendi Wanja, she's not my cup of tea, but if she's sponsoring you for a diploma course, na hii Kenya ya siku hizi, hii Kenya ya leo, why would you choose ati kukosa kuenda juu ya 6000 a month and you leave the diploma certificate out? If Wanja is listening to you, Kaluma Boy, would you say that you left school because you lacked 6000 ile ya monthly enye shule haikukulipa? Like other students wako na hiyo privilege, wanapeangwa scholarship, wanalipangwa, wa advertise. Yes, unaweza kuwa na ile walikuwanga wanatumia, which also big you up, haupendi kutumiwa, but on that one ukiweigh options, was it really wise kuacha shule? And is there maybe, would you want to go back? Unajua pia tulisema mtu hufanya mistake na pia anaweza change. Would you want to go back? What would you tell? I don't know. Unajua pia Kaluma Boy, use this chance to speak yourself. Nani amesema kaa ni shamba hata anaweza uza nusu. Pia wewe jiongee, nĩ tũrũnge mahĩtia marĩa twĩkĩte, tũgetĩkĩra na tũkarũnga, tondũ ti wega kwaga gũthiĩ cukuru. It is very wrong. Pagu. Thank you.
Okay, Githaiga akimaliza kujibu hiyo, I want you to pass the microphone to Pastor Frank kindly.
Moderators, unaweza tumutia tu Mofam kindly. I know anaweza kuwa na challenge. Just mute him. Yeah, twende nalo. Chukua pastor.
Pastor Frank, are you there?
I'm here, Chris.
Tafadhali naomba tu nimekuweka big screen. Kuna vitu ambazo zimeguzwa kuhusu your bishop.
Na kuna vitu ambazo ungependa kujibu. I believe you are here to present him, right?
Not really, but I cannot lack something to say
Okay, sawa.
on the same and about what happened and about Kaluma Boy and the family and what in general that we are discussing. First of all, I want to greet everyone, and I have listened to everyone, everything and everyone, and I have been following up also the Kaluma Boy, the story and the thing of compassion and what have been happening. And Chris, let me say this because I want to be sincere with everyone. And I think this is the time we should seriously think about supporting Baba Kaluma because he is still under medication. And when people came together to show compassion and support him, some of the money that was raised was used for projects. And we can say, because the money that was contributed, it is open, it was 5 point something, as Kaluma has said. And when you look at the things they buy, they bought the furnitures, they went to hotel, they build a house, they buy a shamba. When you look at those amounts, that money is already finished. And because they still have their own. So what I would say for now, the number, I remember that even the money that, for the was recently paid by the bishop for the 6 months and for the funds were held in Karuma, we held by Karuma and his family account, and they decided how best to use them about his studies.
Kidogo.
I feel it may be better for him to move from Nairobi and go back to the new but unfinished house, continue working on completing the house, and live a simple life. However, if there is any medical or medication required for Baba Kaluma, I'm willing, Chris. If we are going to support Baba Kaluma, we are going to do just only, not for doing project, not for studies, not for anything else, but for his father only. Because it's like also there is some disagreement between the deep to it, but we can support his medical care. I believe this would be a good way to make sure that the support goes directly towards Baba Kaluma health and well-being, because tutaongea hii mambo yote ya pesa ilienda na pesa, yes, tunaona na wanasema kwenye ilienda na yenye imetumika, na kuna watu ambao wamejitolea mpaka saa hii wanawasaidia personally. Kuna watu wanawasaidia, hata wengine tu wanakutana naye wanamsaidia. Wengine wame come through wanamsaidia.
Pastor Frank, I think Pastor Frank,
Yes.
Pastor Frank, I think uko na shida na network.
Yes.
Network yako, we cannot hear you. Network yako inakatika sana. Kama unatumia wifi saizi, ujua wifi zinasumbua, unaweza buy bundles.
Oh,
Ni mbaya, hatukusikii, like unakatika.
okay.
And for that maybe you can change to from wifi to bundles, alafu tutakupea mic. Githaiga, mic to you.
Okay.
Christian, kuna maswali ulikuwanga umeuliza na pia mali safi nilikuwa nimeuliza. I don't know whether Kaluma Boy you would want to take the mic maybe and address an issue or two. Kaluma Boy ndio pia utu address kwa tusikose swali yoyote. So unaweza jibu Xtian ama okay.
Walichukua loan ya kulipa daktari, walichukua loan ya kulipa daktari. Hata kunipigia, nilikuwa nataka kuuliza Hii pesa mlikuwa mnatoka ya mjengo, si ungelipa hiyo daktari kuliko kuchukua loan ulipe na interest? Like, did you have money at the account at that particular time ndio muendee loan? Kwa sioni haja ya kuendea loan na mko na pesa mna nini?
Therapist watakuwa na wa Kenya. So after ametoka hosi juu alikaa around 2 weeks, tukalipa hiyo pesa akatoka. After hapo hajaienda kliniki ingine, but pia after tumekuwa na meeting na Bishop na Mofam, wakasema tumwandikie therapist watakuwa Bishop ndo walisema tumwandikie therapist atakuwa akilipia, na mamangu akatafuta therapist mwenye alikuwa hapo hapo karibu, akakuja akamhost, alikuwa anakaa huko. Sasa kazi ilikuwa kumfanyia therapy na hizo vitu maybe kuchange nini catheter hizo vitu, na Bishop akasema atakuwa anashughulikia hiyo nini. So after one month mamangu anashinda akipigia Bishop amtumie pesa. Bishop hakuwa na
Who was paying for the therapy that time? Who was paying for the therapy that time?
Bishop Ben.
Bishop Bendi alikuwa analipa therapy. For how long?
Alikuwa amesema tu tumwandike yeye atakitaria hiyo miezi yote yenye atakuwa alikuwa amesema hadi ile time zae ataanza kufeel poa.
Na nauliza alilipa for how long?
Like sasa after one month imeisha, mamangu anampigia simu achukui simu, anamtext arudishi text hadi anapiga.
Kidogo tu. Before we go to your mom, relax Kaluma, relax. Wakati alienda huko akapelekwa hospitali akakuwa na a lot of issues, wakasema waandike therapy. Umesema ni Bishop Ben alikuwa analipa therapy. Alilipa for how long?
Yeah.
Just answer that.
6 months.
6 months. So after aendelea now from 6 months,
6 months. So hiyo niendelee kutoka
Wacha
6 months.
endelea kuanzia kwa 6 months.
aendelee kutoka penye Chris, wacha aanzie penye amesema after one month.
Hapo kwa 6 months.
Let him just continue that way, ndio tuende pole pole tujue journey yote.
Okay. Okay, let's go.
Endelea tu Kaluma, just continue. Yeah.
So after hiyo one month mama akaanza kupigia simu, hapo anachukua, ana text nani Mofa anasema atamwambia atoe hiyo pesa. So ikafika pia month ya pili, Mofa bado wako amelipa huyo therapist, mama anampigia bado achukui simu. Pia mimi alikuwa ananiambia, sasa mama alikuwa anashinda akinipigia ananiambia nimwambie daktari one month imeisha amtumie pesa. Mimi hakuwa anani respondia. So 2 months zikaisha, 3 months zikaisha, hadi huyo daktari akaanza kuthreaten mamangu juu ya hiyo pesa. So kitu mamangu alifanya juu nani alikuwa anamthreaten, alichukua babangu wakaenda naye hadi kwa bank yenye babangu alikuwa nayo, ilikuwa Equity. Akambeba hadi kwa hiyo bank, wakaenda wakasign loan, akakuja akamlipa.
Who was threatening your mother? Kuna mahali umebreak.
Yeah?
Nani alikuwa na threaten mamako?
Huyo therapist juu ya pesa yake halipwi. So akaenda kwa akachukua dad wakaenda na yeye nini kwa bank, wakachukua loan, wakakuja wakamlipa, akiongojea bishop alipe.
How much? How much for the loan?
Ilikuwa 50K.
Okay, continue.
Akachukua loan ndo akiongojea bishop maybe
Okay, tuuliza maswali saa ngapi, Chris?
Wacha Kaluma amalize tafadhali.
Ngoja ni atupeni story yote.
Wacha
Haina shida.
wacheni Kaluma atupe story yote without being interfered.
Wacheni, unaona kuna vitu mingi sana hatukuwa tunasikia and that can only come from him.
Na ndio nimesema Githaiga,
Wacha niandike.
can we allow Kaluma to speak? Na Kenya naongea ako na evidence na ako na kila kitu. Mwingine ataongea ako na evidence na kila kitu. Guys, let us solve this thing amicably without even interfering. Wacha ongea malize. Leo hakuna kuwhisper kama jana.
Lakini swali ni baadaye.
Please, extend, relax, maswali ni baadaye.
After sasa wamechukua loan na ndo wakamlipa for ilikuwa hiyo period ya 3 months. Na sasa ndo sasa mamangu akaanza kupressure tena bishop alipe, ndo sasa akilipa ende alipe hiyo loan. Akampressure hadi sasa time nilikuwa napigia bishop namwandikia message namwambia daktari ulisema therapist akuje kwetu lakini ana nini threaten mamangu, lakini hatukuambia akina bishop tumechukua loan, tulimwambia tu daktari anangojea pesa yake.
So after some nini, mamangu alipigia pia Mr. Ndungu akamwambia Bishop alikuwa amesema anafaa kulipa daktari. Sasa after some times saa Bishop wakakuja home na Mofam, wakakuja wakaangalia vile mzae yako na bado na wakamtumia hiyo pesa. So after hapo na nani wakasema pia daktari aendelee na hiyo, aendelee na one month more, tuone vile mzae atakuwa mahali mzae atakuwa amefika, na akaendelea. Na sasa after ameendelea hiyo one month, hiyo one month ni Mofam ndo alilipa. After saa mamangu pia amepigia Bishop, hakuwa anachukua simu. Mofam akapigia sasa Mofam, Mofam akamtumia hiyo pesa, akalipa hiyo daktari, na mamangu aka nini akasimamisha hiyo daktari kazi. Sasa ni yeye ndo alikuwa anamfanyia maybe hiyo therapy kitu anahitaji hizo catheter, lakini sasa hatumiangi catheters, sasa anatumianga, anawezanga kwenda nini haja ndogo.
So what is the situation of the dad right now?
Yes, sahii hawezi tembea, ni lazima umshikilie, lakini anaweza enda na nini crutch moja na umshikilie hii side yenye iko affected.
So saizi anahitaji palliative care.
Anaweza Yeah.
All right, now we are from that. Now unaweza tuambia kuhusu shule tafadhali?
So shule, about shule, ningetaka kushukuru pia nani huyo Wanja Nyarari plus Bishop walinipeleka shule na nikapewa nini hiyo scholarship ilikuwa ya business, diploma in business information technology, na nikaingia shule. So after nini tulienda na hiyo na Bishop hiyo time na Mofam na pia Wanja Nyarari.
Nawashukuru sana TikTokers wenye mlijitolea na mkaanzisha hii project ya Karuma na mlinipatia kazi kama chairman wa kusimamia hiyo familia, na nimekuwa nimewashikilia kwa hiyo muda, na ni familia yenye naiheshimu na nawapenda. Katika safari yetu yenye mliniachia, tuliweza kununua shamba ya ekari moja na tukaweza kununua plot moja, na kisha mimi nikawanunulia plot ingine. Plot tulikuwa tunanunua 500 na shamba tukanunua 1.5, na plot hiyo ingine tukanunua 500 na mimi nikawanunulia plot moja ingine ya 500. Kwa hivyo nyumba tukaijenga katika plot mbili na shamba ya kulima tukaiwacha ikiwa kando, ndio waweze kuwa wanailima, na wamekuwa wakilima na wamekuwa hata kitu 3 weeks ago mama yake alivuna yellow beans na tukaweza kuziuza na akaweza kupokelea pesa around 28,000 kutoka hizo yellow beans zenye alivuna kwa hiyo 1 acre. Tumekuwa na challenge juu pesa zilichangwa na watu wengi walitoa pledges. Pledges zenye watu walipledge hakuna mtu aliweza kufuatilia juu hazikuweza kufuatiliwa na watu wengi hawakutoa. Wale wenye walisema pledges hawakupeana. Yule mtu amepeana pledges peke yake ni mtu wa mabati na mtu alipeana pledges ya mawe 1500. Hawa ndio watu wamepeana vitu. Na hiyo nyumba ikijengwa, wakati drawings zilikuwa zinafanywa, tulifanya drawing estimate ya zile watu wamepeana, ndio tukaweza kuona tutaweza jenga hii nyumba size gani na zile vitu watu wamepeana. Imekuwa challenge kubwa juu hakuna mtu alileta kitu isipokuwa hiyo mawe ililetwa 1500 na mabati. Hizo vitu zingine zote, zile pesa mlichanga zenye ziliwekwa kwa akaunti ya Karuma, zenye zilibaki wakati tulinunua shamba, Ndizo tumekuwa tukijenga nazo, na tulifika pahali tukajenga, hizo pesa zikaisha, zikaisha kwamba mimi mwenyewe nimeongezea 500 bado ya kujenga na Bishop akaongezea 500 yake, ndio hiyo nyumba ifikie hapo imefikia. Hiyo nyumba imebakisha tiles na imebakisha rangi. Last week tuliweka stima, tumefanya wiring, tumeweka gypsum. Hiyo nyumba imebakisha tiles na rangi. Sasa ile kitu yenye ni kama ndio imetuleta hapa ni ati familia wamefika pahali wakawa ni kama wamefinyika juu tegemeo lao lilikuwa hizo pesa ziweze kuwabadilishia maisha, na hizo pesa venye watu walikataa kutoa hizo pledges ndizo tumejenga nazo. Sasa wakati imefikia pahali familia wakanikujia wakasema tunastahili tuuze hili shamba ama tuuze zote, nyinyi mnipatie pesa, sisi kama familia tuende tukaweke biashara. Nikawaambia biashara mtaweza weka, lakini biashara huwa inawekwa na inaisha. Sasa tukiuza hizi shamba na tuuze nyumba, niwapatie hizi pesa, mimi nitakuja kuambia watu nyumba na shamba zilienda wapi, juu mtaenda mtumie hizo pesa ziishe na mtokee kwa barabara mkiwa na shida mingi kuliko yenye mko nayo kwa saa hii. Nikawasema nyinyi mtaenda pahali wale watu walitoa pesa. Juu Kenya kuna sheria yenye inasema watu wakitoa pesa zao, either sifanye ile kazi watu wametoa zifanye. Kama hizo pesa hazitafanya hiyo kazi, watu wanastahili kurudishiwa pesa yao, sio zipatiwanwa kwa mtu mwingine, watu warudishiwe pesa yao. Kwa hivyo nafikiria hapo ndipo tulianza differences, na ndio tukafikia pahali ya kuita Chris na hawa watu wengine, tukaweza kukaa chini na kuongelelea ni nini itauzwa ndio nyumba iishe. Juu mimi mwenyewe nimejikaza hata mimi mwenyewe nikafika pahali nikawa mi naumia. Nikawaambia kama tutaweza pata hata pesa tujenge choo peke yake, hiyo nyumba iwekwe nilo, hata isiwekwe hiyo tiles. Hiyo pesa kuna mtu ametuma 96,000 last week tununue tiles na 96,000 hiyo ni tiles itaweza toshea sitting bila kuwa na kuweka pahali pengine. Kawambia the 96,000 either tuchimbe choo, alafu hiyo nyumba tutafute simiti tuweke nilo, muingie. Mkishaingia at least mkae hapo ndani, mkiwa hapo karibu na kwangu kwa shamba, kitu ya kwanza baba yenyu hatakosa chakula. Juu kwangu kwa shamba kuna shamba, kuna chakula, kuna ng'ombe, kuna maziwa. Wakiwa hapo karibu, mimi mwenyewe nitaweza kuwa support. Lakini saa hii wakiwa pahali penye wamekomboa nyumba, support inashinda juu hata mama yao kuchukua kupata means ya kuja kwa shamba yangu achukue vitu wenye wataweza kula ni ngumu. Kwa hivyo nikawaambia, tukawa tunajadiliana na ndio tukafikiria na kina Chris na tukapatana na Karuma na mama yao, na ndio wakatoa hiyo idea ya hiyo nyumba iuzwe ama ile shamba iuzwe. Nikauliza Chris, tukiuza ile shamba, ile shamba ndio tegemeo juu hiyo wakishaingia kwa hiyo nyumba, ile shamba ndio watakuwa wanastahili kuwa wanalima, wanapata mahindi, wanapata chakula ndio waweze kuzitumia pale nyumbani. Kwa hivyo tukiuza hiyo shamba tuwabakishie nyumba peke yake, ni kusema nyinyi mimi mwenyewe kama Mofam ndio nitabakishiwa mzigo wa hawa watu juu hawatakuwa na pahali ya kulima, watakuwa na nyumba, watakuwa na kwa kuishi, lakini watalima wapi? Hakuna kwa kulima. Kwa hivyo nikasimamisha mambo ya kuuza ile shamba, nikauliza Chris, tutafanya nini?
Kwa hivyo mimi Kenya ningeambia Wakenya wenye walijitolea, uamuzi ni wenyu, na uamuzi make sure mmeamua. Mkiamua hiyo shamba iuzwe, tumalize nyumba, hawa watu hawatakuwa na pahali tena ya kulima, na hawatakuwa, watakuwa sasa ni mimi mmewachia majukumu na mzigo wa kuwasimama na wao na kuwasaidia. Kwa hivyo yule uamuzi wenye mtaamua leo, hiyo uamuzi ndio itasaidia hii familia, ndio waweze kujisimamia. Juu tukisema tuuze shamba tumalize nyumba, tukitauza shamba tukimaliza nyumba, watakuwa wakikula nini? Mimi nitawasaidia na chakula, ndio shamba yangu iko hapo karibu na maziwa. Mimi hata nitawapea ng'ombe moja iende hapo kwao, hata mbuzi nitawapatia 10 na kuku nitawapatia 20, waanzie maisha hapo. Lakini hizo zitawasaidia kweli? Hazitawasaidia juu mimi nimesema nitawapatia ng'ombe, niwapee mbuzi 10, niwapee kuku 20, na nitakuwa nikiwapatia chakula hapo kutoka kwa shamba yangu, lakini nitawapea milele. Mimi ni Mofam, nitawapea. Agĩkũyũ maugaga atĩrĩrĩ, mũthii ndaumbĩkaga irigũ. Rũciũ kũngĩkaga gũkorwo Mofam eho rĩ, andũ akwa nĩ makamahe. Mofam angĩkorwo rũciũ ndagakorwo kuo rĩ, bamĩrĩ ĩyo nĩkaheo nĩ andũ akwa irio? Matikamahe.
Amesema hivi na Kikuyu, in case Mofam hatawahi kuwa, watu wake wa Mofam wataimpea. That's a question.
Hawatawapea. That's hiyo ndio nimesema kama sasa Mofam sitasema nitakuwa milele, nikose kuwa kesho. Hawa familia yangu watakubali kuwapea hawa chakula? Hawatakubali. Kwa hivyo hiyo shamba ni important kwao juu hata Mofam awe ama asiwe, hiyo familia itaweza kulima hiyo shamba na wajisaidie. Kwa hivyo ile decision yenye tuta make, to make decision yenye itaweza simamia hii familia. Mambo ya pesa ile mnasema,
Yes.
Mtu kama anaona kama hiyo nyumba jengwa na zile pesa zenye mlichanga, pesa zenye zilichangwa kanisa zenye mimi sijawahi kuhusika kuwa nimepatiwa pesa. Pesa zilikuwa zinawekwa akaunti ya Karuma, na kama ni material zile tumenunua, Karuma ndio alikuwa analipa. Kwa hivyo zile pesa zenye mlichanga, zenye zilichangwa na zenye walisema ni around 5 million. 5 million hawa wenyewe wamespend. Kwa hivyo ile imeingia kwa nyumba ni around 2 point something million. Na hizo pesa zenye zimeingia kwa nyumba 2 point something million, sisi tumeongezea pesa zingine. Mimi nimeongezea 500, Bishop ameongezea, na kuna deni ilibaki ya hardware, deni ya 400,000 yenye mimi hata saa hii mimi huilipa. Saa hii hiyo deni ya hardware imebaki around 100,000 na bado nimecommit kwa mwenyewe nitakuwa nikimlipa nikipata. Nimezitoa kutoka 400 na ninaendelea kulipa, mi naumia.